DMK TV, a lifestyle experience.
Hello my good people, I hope mko fiti tu kabisa. This is DMK ndani ya mitambo hapa hivi guys. Kumbuka it is another episode and today I have a burning issue. Niko na burning issue guys. Something ambacho nimekiona na manze, hiyo kitu imeweza kunivunja na imeweza kuniumiza moyo kabisa, na nimefeel nikiwa heartbroken. Hmm? Nimefeel nikiwa heartbroken, nimeumia tu kabisa. Na before tuweze kuingia into details, eh? Before tuweze kuingia into details, ningependa kama uko hapo hivyo and maybe you are a new subscriber na hauja subscribe, ingia tu hapo hivyo, make sure you subscribe to this YouTube channel, make sure you like this video, make sure you share this video, and also the last one, make sure you ring the notification bell, ndio kila time nikiupload video pale unakuwa able to watch that video, ama inakuletea notification kuonyesha ya kwamba kuna video nimeweza kuupload pale hivyo, na kila kitu itakuwa fine. Na saizi the reason why nimeweza kukuja ni kwa sababu ya ile kitu ambacho nimeweza kuwitness, nimeweza kuona pale, na ni kitu ambacho hakileti shangwe hata kidogo, kinaumiza moyo kabisa. Na by the way, let me tell you one thing, eh? People are going through a lot outside there. Huko nje watu wanapitia mashida nyingi sana, watu wanakapitia. Kuna watu wengine wako na stress, wengine wako na depression, yani wengine, yani maisha imekuwa ni kizungumkuti tu katika maishani mwao, yani pale hivyo. Sasa watu wanakapitia huku nje. The reason why nasema hivyo ni kwa sababu ya kwamba utasikia kwamba fulani amefanya hivi, fulani amepitia hii, amefanya hiki kingine, ni kwa sababu ya vile ameweza kupigwa chenga pale na life pale hivyo. Na sasa kuna hii story ambayo wale ambao wananifollow pale kwenye Facebook, yeah, my followers and my fans pale kwenye Facebook, ambayo nimeweza kuwa nikiitrendisha pale na imeweza kutrend pale, watu wameweza kuona hiyo video na pia some of the photos that have been uploading pale kwenye Facebook, eh. So many people have been coming across those video na pia I have been receiving so many calls concerning hiyo story. Kuna hii story ya huyu kijana wa 14 years anajiita Tito. Huyu kijana anatoka kule Kitui County na huyu kijana ako na siblings ama wako na watoto wengine pale hivyo ambao ni hao watoto ni wenyewe wanajilea pale, na hii story yao imekuwa hectic na imekuwa ya huzuni pia na imekuwa na uchungu mwingi kabisa na imekuwa ikizungumziwa pale kwa ukubwa zaidi. By the way, kwa imezungumziwa sana kwa ukubwa na hao watoto wanapitia hali ngumu ya maisha, na nikisema hali ngumu ya maisha ni ya kwamba hao watoto wanajishughulikia wenyewe. This 14 year boy, yeye ndiye anashughulikia hawa siblings wake wadogo, na kumbuka wote ni wanne, ni watoto wanne pale. Na hao watoto, kijana alikuwa anasema ya kwamba yeye ama kijana anasema ya kwamba yeye, yani yeye ndiye amekuwa akishughulikia hao watoto kwa sababu mama yao ni kama ako absent, hawajui baba yao, unaona. Na hao watoto kumbuka, ni kuna vijana, kuna tuvijana tuwili hapo tudogo, na kuna huyu kijana sasa ambaye ni 14 year old, eh? Na sasa kuna kale kingine kadogo ambako ni 4, I mean ni 1 month, katoto ka 1 month. Na kumbuka this 14 year boy ambaye anajiita Tito, yeah, I think ni Tito. Tito anaendanga anafanya kibarua, na hii kibarua ni ya kuchota maji pale, anachota maji anachotea watu maji pale, unaona, anachotea watu maji pale, ndio anapata kakitu pale, anakuja na wananunua chakula pale, anapatia hao watoto wao, unaona. Na wakati ule hajapata chochote pale, imagine wanakunywa tu maji na wanafanya nini? Wanalala. Ni kitu ambacho kimekuwa cha huzuni kabisa na ni cha uchungu kabisa. Na saa hizi venye nataka kuambia, mama ya hawa watoto ni absent, ni yule unapata kwamba amekuja hajakuja, amekuja hajakuja, na hata akikuja unapata kijana alikuwa anasema ya kwamba akikuja pale mambo haiko sawa pale, yatie tu ni mimba pale. Hiyo kitu iliniguza tu kabisa, Na ikaniumiza pale. Na sasa mi nashukuru kwa sababu this story wakati niliweza kuishare pale kwa Facebook yangu pale, nimekuwa nikiona positivity. By the way, nimeona positivity kabisa kwa sababu you people mmekuwa mki go through, mmeweza kusupport pale, na tunashukuru sana kwa sababu ya huo mkono, kwa sababu niliweza kushare namba yao na mkaweza kusupport, kila mtu akiwa na 100, akiwa na 50, chenye mtu aliweza kusupport pale, Mungu aliweza kuwabariki pale, kwa sababu in this video ambayo nitaweza kuwekea hapa, hii video mtasikia mtoto anataja mpaka namba ambayo mnaweza support nayo pale hivyo, na inakuwa ni vizuri sana. Support kwa ile kitu ambacho unaona unaweza support na ni cha ukweli pale. Hicho ndio mimi natakanga kuambia watu, kwa kitu ambacho ni cha ukweli, ya kwamba hata nikikwambia enda mahali fulani, uangalie hiyo familia vile iko, utaenda na uipate pale na utaweza kuisupport pia. Na that's why mimi natakanga kama ni mtu kusupport mtu yule mwingine pale. Mimi ukinipigia simu ukiniambia DMK, mimi nataka kwenda kutembelea hiyo familia nijue iko namna gani, nitakwambia kwamba namba yao ndio hii, wapigie direct, uende uwatembelee, uone wanakaa namna gani. Lakini sio nianze kuleta vitu za kuwazungusha hapa. Sitakangi vitu kama hizo. Natakanga kama ni kusupport mtu, mfikie direct, msupport yeye mwenyewe direct, sio kupitia kwangu. Mimi niko tu hapa as a good Samaritan, ni pass information. Wewe ukiwa pale uweze kufikiwa na hii information, ukiwa na uwezo wa kumsaidia yule mwenye anafaa kusaidiwa, utamsaidia pale, kwa wale ambao watakuwa na uwezo. So hawa watoto nataka niwaguzie tu kidogo this story. Nataka kujua hawa watoto wanakaa kwa nyumba ambayo hii nyumba hawana hata kitanda. Hii nyumba wako na mattress yenye wako nayo na ni ya mama yao yenye huwa anakujanga saa zile amekuja, anakuja anailalia. Mattress imeisha. Hakuna kitu hapa. Hawa watoto wanatandika tu pale magunia pale chini, blanketi chini, sijui ni kamkeka nini pale chini, hapo ndio wanalala. Unaona? Wanalala pale chini. Na kanyumba yenyewe ukiangalia kanyumba yenyewe wanakaa pale chini, hata mwenyewe utashtuka tu pale. So ni story ambayo imeweza kukua ya huzuni pale kabisa na imekuwa na uchungu kubwa, uchungu mkubwa tu kabisa kabisa kabisa. Na hata wewe mwenyewe ukiwa pale kama mzazi, labda ukiona hii story mwenyewe unasikia tu umevunjika moyo kabisa na umeumia moyo kabisa. So nimekuwa nikipata some messages pale kwa social media, mostly on pale kwenye Facebook penye niliweza kupost, watu wanasema ya kwamba we do something to these children, tuwafanyie ka kitu. Na mi naona ni vizuri by the way. Such ideas zinakuanga mzuri na zinasaidia. Na kufanyia hawa watoto kitu ni kupitia kwa hiyo namba ambayo wanapeana pale. We mwenyewe uwasaidie, uwatumie chenye uko nacho pale, you help them. Na pia ikiwezekana, kama mnataka tuweze kutembea pale, we can go there. Na wale watu ambao wako willing kwenda pale, mwenye atataka kwenda kumnunulia ka mattress pale ni sawa, mwenye ataenda kumnunulia kasufuria pale, mwenye ataenda kumnunulia mchele pale, mwenye ataenda kumnunulia sukari, majani, mafuta ya kupika, itakuwa ni vizuri because these kids really need help, wanahitaji msaada. Karibu sana, hao watoto hawaendi shule. Nataka kujua kwamba huyu Tito ambaye ni 14 years old boy haendi shule, na kumbuka ako grade 8, eh? Na ile reason why hawezi akaenda shule ni kwa sababu kila kitu iko stagnant, kila kitu imesimama pale, hamna pesa za kulipa shule, cha kununua hata uniform hakuna, na hata chakula pia mjue ya kwamba hakuna. So there is no way huyu mtoto anaweza enda kwenda pale shule na hakuna mwenye anaweza kumshughulikia pale, kumsimamia pale, kumnunulia chochote ambacho anahitaji cha kuweza kuendelea na masomo yake pale. That's why tunasema ya kwamba ni vingumu sana hawa watoto kuweza kupata anything ambacho kitaweza kuwasukuma pale, kwa sababu hawana wa kuwasaidia pale. And that's why hii story imekuja kwa social media, ambayo ni real story ambayo inaweza shughulikiwa na sisi kama Wakenya, if at all tunaweza ingililia this matter na tuweze kusaidia hawa watoto. Unaona, nataka mjue ya kwamba sio story, si mimi peke yangu nimeweza kushare story, imekuwa shared na watu wengi sana, na I'm just concerned as a human being, mtu ambaye ako na huruma zake pia, ya kwamba hawa watoto hiyo maisha yenye wanapitia si maisha ambayo inawafaa hawa watoto. Kumbuka kuna watu wakubwa sana kutoka kwa hawa watoto, watu ambao yani wakisoma wanakuja kukua watu wakubwa zaidi. Future yao ni bright na itakuwa bright kama mimi na wewe na yule mwingine mwenye ako pale, we can chip in na tusaidie hawa watoto.
Itakuwa ni kitu cha muhimu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, because their future iko bright bana, iko bright. So mimi nataka mfanye hivi, nataka tu uweze kusikiliza hii story. Hii story ni rafiki yangu aliweza kushare this story kwangu after recording these kids wakiwa kwa nyumba, wakiwa wanapitia hiyo hali ambao wanapitia saizi. Ningependa tu usikilize pale, na pia kijana ataweza kutaja namba ambayo anatumia pale, ambayo ni 0745 944 060. Mtaisikia pale kijana akitaja, na if at all unaweza kuwa na uwezo wa kuwasaidia hawa watoto, wewe wasaidie. Na kama pia uko in Kenya na unaweza taka kuenda kuwatembelea, pia hiyo namba unaweza ipiga. Ukipiga hiyo namba utaweza kupewa direction ya kuenda kutembelea hawa watoto, unawanunulia chenye unaweza kuwanunulia pale kwa nyumba tu, at least wakuwe stable pale. Na pia hata mi naomba tu kama Mungu ataweza kuwaonekania kwa njia mzuri, Wakenya waweze kuchip in, hata kama ni kashamba, hawa watoto wapate tu mahali aki, hiyo familia ipate tu mahali pa kuishi, pa kukaa, kwa sababu hata kanyumba ambayo wanakaa pale ni huzuni mtupu, ni huzuni na ni huzuni. So ingia kwa hiyo video, watch the video, listen to what this kid is saying pale hivyo, na pia utaweza kuona mahali penye wanakaa, kwa hiyo nyumba yenye wanakaa, at least tuweze kuwasikilia huruma na God will bless you. And after doing that, make sure you subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured TV YouTube channel. Wacha tuende tukasikiliza hiyo video, ndio hiyo hapo.
Naitwa Tito. Asanteni sana kwa wenye walinisaidia, na chenye walinisaidia ndio nimeenda kusianga unga, ndio tunapika na sufuria zote nimeuza almost zote. Hawa ni watoto wetu wako hapo.
Hawa wote?
Eh, hawa hivi wenye tuko. Na mimi naweza waacha ni venye niko na roho ya utu. Siwezi waacha venye mama anawachanga anaenda. Mimi niko na roho ya utu. Naweza waacha niende nje nikaishi kama watoto wale wengine wanaishingi huko nje, lakini niko na roho ya utu, ndio maana nimekaa na wao, na huku ndiko kwetu. Sinia yako iki ngima.
Sawa.
We Timo. Eta mwana na ũkĩkĩa mũnyonyinĩ wake wĩmwĩkĩa kĩw'ũ. Ĩĩ. Ũvw'ĩka mwana nevula nũndũ wa mbevo. Ndatilie. Kanini. Ndio ndethetha nguvu. Nena no ya kwa ya kwata kwa ngima. No uka na kavyũ kotilanga kĩtũngũũ. Kĩtũngũũ kĩkũka na kavyũ. Ndwete mwana na mũnyonyi wake nĩingĩ. Ndwĩkĩa mũnyonyi kĩvuno kyete mwana. Aete mwana ĩndĩ no yũka mũnyonyi. Tunga kĩ. No yũka ne ũsisye thango ya kwata ngima. Twĩwe. Ratia mauta ma salad. Wakenya, hivi ndivyo nafanyanga na siwezi waacha watoto wetu. Hivyo ndio nafanyanga hivi, mnaona nikifanya, siwezi waacha. Ni watoto wetu. Nenga mwana. Umya ngima iko. Tilanga kitunguu umetupi.
Pika.
Pole. Pole kwa yenye unapitia. Siku moja utakuwa tu mkubwa. Tulipitia hapa. Tu ndio tulipitia, utakuwa tu mkubwa kama sisi. Tulipitia haya. Nyonya. Nyonya. Katakata kitunguu ya. Huyu ndio second born.
Jina yake ni Timo. 12 years.
Wewe unaitwa nani?
Timothy Mwanzia.
Timothy Mwanzia wa Mukamba?
Eh.
Mukamba hapa?
Kitui County.
Kitui County. Kitui uneva eva. Kitui wapi?
Abaka Tulani.
Katurani. Uko na miaka ngapi?
Kiolo.
Haya, na huyu mwingine?
Haya, huyu ni Paul Kimbui.
Eh?
Paul Kimbui.
Siwangaluku.
Paulo Kimbui mambo.
Poa.
Weta ata?
Nita Paul.
Weta wa Paul.
Kemboi. Eh.
Paul o
Paul Kemboi.
Kemboi.
Eh.
Wina miaka iana?
Mwanza.
Bwaza. Ehe, mwingine.
Haya, huyu anaitwa Steven Mwema.
Kamona hii. Weta ata?
Steven.
Steven Mwema. Oh, okay. Ehe.
Haya, huyu na ndio last born Brian Mo.
Ndio wako na siku ngapi?
1 month.
One month.
Ah.
Sasa hii mama ako?
Hmm? Si ametoka.
Eh?
Ametoka.
Sawa nao unakanga nao hivyo.
Eh, nakaanga tu hivyo. Eh, naenda naweza enda nitafute tu chenye tu nimeenda nimetafuta nimepata, ndio tunakuja tunakula. Sasa ni ugali wenye nilikuwa wenye walinisaidia sasa nimenunua unga.
Kale ka video nilipost kuna watu walikutumia pesa.
Eh,
Ulitumia ngapi?
3,400.
Na watu kwenye niliwatumia utawaambiaje wako hapa?
Ni asanti na Mungu awabariki, mali zilitoka ziendelee kuwa mingi, wasaidia watu wengi. Na kama hujui uzito ya kulea niulize.
Eh?
Kama hujui uzito ya kulea niulize.
Wewe mkiwa na brother yako. Haya, leo naona unapika na mafuta ya salad. Ako katatosha?
Mm.
Eh?
Sinani ni mingi.
Eh?
Iko sawa.
Ajen. Arudunga.
Na sasa ni saa 3.
Eh.
Na mama hayuko. Hebu nionyesha, kuja unaonyesha kwenye mnalalanga. Todi?
Karibu.
Karibu.
Hii ndio kitanda ya mama analala.
Hii ndio taa.
Eh.
Ati?
Hii ndio kitanda ya mama analala.
Mwanga
Haya, sisi huwa tunatandika hapa.
Hapo wekelea mtoto pale basi. Guys, please. Kuna anyone anaweza okolea ukijana? Please. Hebu ita watoto wenu. Ita watoto wako nje.
Tima.
Oh, hii.
Sivyo mnaitwa.
Hatunasemaje kijana?
Hapo ndipo mama analala na mtoto. Eh, sisi tunalala hapa.
Hapa chini.
Eh, hapo. Hapa hivi. Huku ni kwenye tunaweka nguo. Hii ni meza, vyombo. Hii ni mitungi ya maji.
Hebu ni rudia namba yako ya simu.
07 45 94 40 60.
Rudia.
07 45 94 40 60.
Jina inakujanga nani ya M-Pesa?
Ruth Maleve.
Ruth
Maleve.
Oh, ni jina ya mamako. Sasa ungetaka kuambia watu waje?
Wanisaidia na mattress, kitanda na shule sija join class 8. Nilikuwa nasomea Kitui, after nimekuja huku nikapewa kazi ya kuwalea hawa watoto.
Na kuchotea watu maji.
Maji, na wachotea maji wananilipa, sasa ndio napata food.
Na ndizi zitaungua nje chakula twende. Hiyo nasikia imeanza kuungua. Sasa sukuma ni ya ngapi?
Na
Shika hapa Mwangi.
Mimi sipumzikangi na ningepata mambo ya shule ningeendelea na kusoma. Sasa Yaani mimi tangu January ingie sija join credit. Shida imekuwa ni kulea, mama hayuko, watoto ni hao. Sasa ikakuwa mimi ndio nawashughulikia kichakula hadi sasa hivi. Ete ngima zino yete mia ni mwepwele.
Hiyo ni hii.
Aleta kisu, wachana nayo.
Imeungua sana hii. Kilo unamwaga eh.
Masani mituki na mbukuli. Wata kemito lengima. Leta.
Tito. Tito.
Sasa ni kukule. Hata unakuya zani ngino mtu wako.
Ishe na eh. Napiga. Napiga nani?
Enda leta maji wa.
Tito, mama ndo nayo.
Enda leta, enda leta maji tu hapa kule.
Na tunakula. Maji.